Hamisi Suleimani ana taarifa zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya Kigamboni wakati wa kukabidhi hundi kwa vikundi hivyo, afisa tawala Pendo Mahalu amesema manispaa hiyo imekuwa ikiendelea kuyawezesha makundi hayo ambayo kwa kiasi kikubwa yamekuwa yakifanya vizuri katika miradi na biashara zao na kuwezesha kurejesha mikopo kwa wakati.
Tumekuwa tukitoa mikopo hiyo kwa robo ya kila mwaka, na kwa safari hii tunatoa kwa robo ya kwanza na ya pili kiasi cha milioni 900 na kitu zinatolewa kwa vikundi 51 ili kutimiza takwa hilo la kisheria. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa ujumla Kigamboni tuko vizuri, na kina mama wamekuwa wakiendelea kunufaika na mikopo hii, vijana pia na walemavu wakihimizwa kutimiza yale matakwa kwa mujibu wa sheria yanavyoelekeza ili waweze kupata mikopo hii.
Vikundi vyetu vyote mpaka sasa hivi vimeshaingiziwa fedha, ila tunasubiri utaratibu wa wataalamu wanaendelea kuchakata. Tunaamini baada ya zoezi hili kuanzia hapa taratibu zingine za uruhusuji wa fedha hizo kutoka utafanyika. Kwa hiyo tunawaomba sana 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 mikopo hii iweze kurudi, si ndio? Tunaomba iweze kurudi na sisi tunufaike na wengine pia waweze kunufaika.
Hata hivyo, amesema bado kuna changamoto ya kurejesha mikopo hasa kwa makundi ya watu wenye ulemavu, ambapo mara nyingi huchukulia mikopo hiyo kama ruzuku na sio mikopo ambayo watu wengine wanahitaji.
Kwa changamoto tunakutana nayo, kina mama kwa kweli ni wajishaji wazuri sana, hawasumbui. Changamoto tunaipata kwa walemavu, wao wanaona kama vile labda ni kama msaada, lakini pia tunajaribu kuwapa elimu ya kuweza kuelewa kwamba mikopo hii sio msaada. Mikopo hii ni namna ambayo serikali imeiweka ili kuweza kuwawezesha wao sasa kupata mahitaji yao ya kila siku kwa biashara ambazo watakuwa wanaweza kuzifanya. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu na kuwataka pia viongozi kuanzia ngazi ya mtaa kule ambako ndo wanaanzia sasa kuchukua taarifa zao hawa watu waweze kuja kupata mkopo huku, waweze kuwapa elimu ya kutosha. Maafisa maendeleo ya jamii katika kila kata wanaendelea kutoa elimu hii.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman. Mtendaji mkuu na rais wa kampuni ya Barrick Gold Corporation.